First League pamoja na ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite litakuwa linafungwa. Na namna ambavyo usajili unaendelea, kiukweli timu zimekuwa zikiendelea kufanya usajili huo, na mpaka kufikia leo takriban timu mbili katika First League zilikuwa bado hazijaanza usajili. Na kwa upande wa ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite pia kulikuwa na timu mbili ambazo zilikuwa hazijaanza usajili, lakini tunaamini kwamba mpaka kufikia wakati dirisha linafungwa timu hizo zitakuwa zimekamilisha swala zima la usajili. Lakini kwa klabu nyingine kiukweli naona kwamba wanaendelea vizuri, na wale ambao wanahusika na swala hilo la usajili, taarifa walioitoa ni kwamba usajili unaendelea vizuri, na pale ambako kumekuwa na changamoto, wapo ambao wamekuwa wakitoa taarifa na kupata msaada kutoka TFF kuona namna gani ambavyo wanaweza kukamilisha zoezi hilo. Na bado tunaendelea kutoa rai ya kwamba timu ziweze kukamilisha usajili, lakini pia na uhamisho wa wachezaji wa kimataifa kwa wakati, kwa sababu hakutakuwa na muda wa ziada baada ya dirisha kufungwa.
Ni timu zipi ambazo hazijakamilisha usajili hadi hivi sasa inavyoonekana kama ulivyosema Ndimbo?
Nisingependa kuzitaja, lakini ni timu mbili za First League pamoja na timu mbili za ligi kuu ya wanawake, ambapo tunaamini kwamba kufikia kesho mambo yote yatakuwa yako vizuri na watakuwa wamefanya usajili wao.
Na pengine kuna mazingira yoyote ya kuongeza muda wa usajili?
Muda wa usajili kiukweli hautaongezwa, kwa maana dirisha linapofungwa maanake linakuwa limefungwa, na ndio maana tumekuwa tunasisitiza na kuwakumbusha kila siku ya kwamba zimebaki siku ngapi wafanye kwa wakati usajili, lakini pia na uhamisho wa kimataifa, ili pale ambako dirisha linakuwa linafungwa basi maanake hakuna tena muda wa ziada wa kusema kwamba huyu alichelewa, huyu alifanya nini na vitu kama hivyo. Na hili si tu kwa msimu huu, misimu takriban miwili mitatu nyuma tumekuwa tukifanya hivyo, kwa maana ya kwamba inapofika muda wa dirisha kufungwa maanake ni kwamba halifunguliwi, na madhara yake maanake ni kwamba katika muda huo kama haujaweza kufanya usajili, maanake kikanuni inaelekeza nini ambacho kinatakiwa.
Dirisha likishafungwa halifunguliwi na kanuni ziko wazi kabisa kutoka kwa Clifford Marion Ndimbo, afisa habari wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, akitoa ufafanuzi kuhusiana na hilo swala.
Alifunguliwi.
Leo ndio mwisho wake.
Mm.
Kwa hiyo kama karata hukuzichanga vizuri, basi tutakutana mbele ya safari, wakati wengine wakiwa wanapata maumivu, wakati wengine wakiwa wanacheka, wengine wakiwa wanahuzunika na kulia pia.
Mm, kweli.
Sawa. Tusalie hapo hapo katika swala zima la usajili na tusikie maoni kutoka kwa wadau mbalimbali kabla ya kuja kwa wachambuzi wetu hapa kuhusiana na hizi sajili. Bado sisi tunang'ang'ana leo na sajili na Ali Mayai Tembele, huyu ni mchambuzi nguli kabisa wa soka hapa Tanzania.
Sajili.
Tumemtafuta na lengo likiwa ni moja tu, atupe na yeye tathmini yake japo kwa ufupi kuhusiana na vilabu hivi vya Simba, Yanga, Azam na sajili ambazo wamezifanya, lakini sajili pia za vilabu hivi vya madaraja ya kati na hata vile ambavyo vimefanikiwa kupanda ligi kuu.
Of course kwenye dirisha la usajili la msimu huu imeonekana vilabu vimejipanga vizuri kwa kiasi fulani kwenye eneo la usajili, ingawa ndiyo pre-season of course katika msimu huu wa 2021 2022, yani hakukuwa na muda wa maandalizi, lakini kwenye eneo la usajili especially unazungumzia labda vilabu hivi ambavyo vinashiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya Simba, Yanga, Azam pengine na Biashara, ni miongoni mwa usajili wa msimu huu kwa kiasi fulani umeonekana kuzingatia mahitaji halisi ya mechi ya ushindani wa mechi za kimataifa kwa maana ya aina ya wachezaji waliowasajili. Ukiangalia kuanzia Simba, ukiangalia hata Yanga au ukiangalia hata wachezaji waliosajiliwa kina Azam wale kina Kola, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kwamba vimeashiria kwamba wamejiandaa kwa wachezaji kutoka nje ni wale ambao wanakidhi kuongeza ushindani kwenye mechi za kimataifa, kwa sababu na washiriki michuano ya kimataifa malengo lazima yawe pia ya usajili ambao utazingatia mahitaji ya mechi za kimataifa kabla ya mechi za ndani, kwa sababu mechi za ndani kama anaweza kimataifa, maana yake za ndani anaweza. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kiwango ama ni kwa kiasi fulani usajili ulifanyika kwa kufuata taratibu, hata kama ndio bado hatujakuwa na network ya proper scouting system, lakini hata huo utaratibu tu wa kawaida unaotumika kwenye kusajili hao wachezaji kwa kiasi fulani wameonekana ni wachezaji ambao wanakidhi vigezo, ingawa kazi walionayo ni kuthibitisha.
Kile ambacho walikuwa wana perform katika misimu iliyopita katika hivyo vilabu vyao walivyokuwa navyo.
Pamoja na Simba na Yanga na Azam FC kama ambavyo umetanabaisha katika michuano ya kimataifa, pengine kuna matumaini kiasi fulani kwa namna ambavyo wamefanya usajili. Vipi sasa kuhusiana na klabu za madaraja ya kati kwenye upande sasa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 21-22? Je, kuna matumaini kwa hizi klabu ama ubabe wa Simba na Yanga ikiwemo na Azam utaendelea kuchukua nafasi?
Of course kwa kiwango cha usajili ile ambacho kimeonekana katika wachezaji wa kimataifa ambao vilabu vitatu ndio vimekuwa vinaongoza, upo of course upo uwezekano pale nafasi za juu kukawa na ushindani mkubwa sana tofauti na msimu uliopita au misimu miwili mitatu iliyopita, kutokana na usajili uliofanywa kwa vilabu hivi vitatu, na ukizingatia kwamba vilabu vyote hivi vitatu ambavyo vimetaja Yanga, Simba na Azam vinashiriki michuano ya kimataifa. Sasa ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha uko uwezekano mkubwa pale juu ukawa na bato kubwa tofauti na misimu iliyopita ambayo kama Simba alichukua ubingwa baada ya mechi 4 mechi 5 mkononi. Kwa hiyo inavyoonekana msimu huu inawezekana pakawa pagumu zaidi, ingawa hilo gap lipo, na hasa katika maeneo ambayo ya ushambuliaji ambayo of course kwa vilabu hivyo vingine ndio kwa kiasi fulani Mtibwa usajili ambao waliofanya na modality ambayo wamepanga katika msimu huu inaonekana kabisa wanataka kurejea Mtibwa wale waliokuwa misimu minne mitano iliyopita, kurejea nyuma ile Mtibwa ambayo siku zote na huwa inakuwa kwenye peak performance, yani kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Inaonekana kwa msimu huu pia ni miongoni mwa vitu ambavyo wamejipanga, na hata usajili wao inaonyesha kwamba wamedhamiria msimu huu kurejea katika ile Mtibwa ambayo siku zote huwa inatoa changamoto kwa vilabu hivi vikubwa, iwe Yanga, iwe Simba, iwe Azam. Kwa hiyo kwa hilo gepo, hapana shaka gepo itakuwepo hasa ingawa kwa kiasi fulani ushindani utaongezeka msimu huu, kwa sababu kumbuka, unajua msimu huu ndio msimu ambao bodi ya ligi imetimiza yale malengo yake ya kuwa na timu 16, na ukizingatia pia hata katika masuala ya kiuchumi kwa kiasi fulani gharama za uendeshaji zinaweza kupungua, yani vilabu sasa hivi vina uhakika wa kuendesha ligi kwa maana ya masuala ya usafiri na masuala ya accommodation, kutokana na fedha za sponsors zilizotolewa ambazo zinakidhi mahitaji kwa zaidi ya 70%. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha ushindani. Sasa ni kazi ya vilabu hivi tunavyozungumza, vilabu vya kati na especially wachezaji wa ndani kuthibitisha na wao kwamba ni muhimu, kwa sababu utakumbuka hata kwenye kipindi cha usajili mijadala yote ilikuwa inajadili wachezaji wa nje na sio wachezaji wa ndani. Sasa hii ni moja kati ya changamoto ambayo wachezaji wa ndani wanatakiwa waibebe na wao waonyeshe kwamba wanaweza, ili msimu ujao mijadala ya usajili ijikite kwenye wachezaji wa ndani.
Haya, nadhani tumemsikia vizuri kabisa Ali Mayai.
Kwa tathmini yake.
Leo tutasikia sikia maoni ili tukija sasa kuanza kufanya uchambuzi tuwe sasa tumeingia deep katika swala zima la uchambuzi kwa upande huo. Kagera bwana walikuwa wana issue eh?
Kagera sakata ambalo lilikuwa likiendelea ambalo kuna wakati linakuwa la chini chini alafu kuna wakati linakuwa linaibuka ni kuhusiana na mchezaji wao Yusuph Mhilu ambaye alitambulishwa na mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club kama mchezaji wao mpya kuelekea msimu ujao. Lakini Kagera Sugar nao wakaja kwamba huyu mchezaji bado ni wa kwetu na mkataba na Kagera na bado hakujafanya makubaliano yale ya malipo hasa katika lile dau la kumuuza kuelekea kule Msimbazi. Hapo ndo tulipoishia. Na unajua wakati mwingine unaacha nafasi kwa ajili ya vilabu hivi viwili kupumua, wakiendelea kujadiliana wenyewe kwa wenyewe wamefikia wapi. So ikatubidi leo turejee tena Kagera Sugar kwa sababu dirisha lafungwa.
Ndio.
Tukazungumza na katibu wa Kagera Sugar, Mr. Ali, anasemaje, wamefikia wapi kuhusiana na swala hili?
Leo tumekamilisha usajili wa goalkeeper Burkina Faso huyu Nurdin Balora kutokea Namungo,
Na mkimpa mkataba wa muda gani?
miaka 2.
Mbali na yeye kuna nyota gani wengine ambao pengine mnaelekea kuwatangaza na mmeshamalizana nao bila shaka?
Kutangaza kama usajili, yeye alikuwa ni usajili wa mwisho kati ya sajili 9 tulizofanya kwa mujibu wa mapendekezo ya mwalimu. Kwa hiyo kiujumla tulifanya usajili wa wachezaji wengine 9, ukiachia kuziba nafasi za wale 8 na mwingine wa nyongeza kwenye tuliowaacha kabla ya kuanza usajili. Kwa hiyo Nurdin Balora kimsingi ni sajili yetu ya mwisho na tumefunga usajili.
Na mmefunga usajili mkiwa na maana kwamba Katika wachezaji ambao mnaenda kuwatumia msimu huu wa 21-22 limo jina pia la Yusuph Mhilu.
Kuna maongezi sasa hivi rasmi na yamefikia hatua nzuri. Unajua kizuri kwenye timu ya Kagera Sugar especially kwa msimu unaokuja, ndio maana unaweza ukaona tumeacha wachezaji 8 na kusajili 9. Kila namba au kila position inahitajika iwe na angalau wachezaji wawili, kwa maana ya competition iwe active muda wote. Kwa hiyo ni kama bidhaa tu supermarket. Simba wamekuja sasa hivi, tumeongea, tumeshafikia makubaliano, wakilipa wanachukua bidhaa, wakiacha bado atakuwa mchezaji wetu na ataongeza ushindani, akibaki, akiondoka tupo tumekamilika.
Kwa hiyo rasmi mazungumzo yamerejea na yanaelekea pazuri baina ya pande zote.
Yeah, of course yalirudia rasmi kupitia njia tofauti tofauti ambayo ni rasmi, na sasa tunasubiria malipo kisha wachukue bidhaa yao.
Na wakati mnamalizana nao hivi sasa, mwalimu anasemaje kuelekea msimu mpya?
Mwalimu, kwanza ni shukurani. Of course tumepambana wote katika kuibakisha timu na sasa tulishikana wote kwenye kufanya usajili kwa percentage ambazo tulijiwekea. Of course technical bench ilikuwa na 70% ya kuamua nani wanamhitaji. Sisi tulikuwa tuna verify tu kwa asilimia zetu 30. Kwa hiyo bahati nzuri 100% ya kile ambacho alihitaji aingize kwenye timu, kwetu sisi kwenye 30% ya contribution yetu tumeridhia na amepata wachezaji wote 9. Kwa hiyo ameshaanza pre-season na kinachofuata ni friend match, tuwe active kabla ya tarehe 29 ligi ikianza, tupambanie malengo.
Haya, mipango hiyo ya Kagera Sugar kama ambavyo umeisikia jana, wamekamilisha pia usajili wa goalkeeper kutoka Namungo Nurdin Balora. Tutakuja kuutazama usajili ambao